Pombe, mama anakunywa pombe. Yaani tatizo kubwa la hii familia ni pombe tu. Yaani mama angelikuwa si mlevi nafikiri kungekuwa kuna amani kwenye nyumba.
Mnamo tarehe 12 mwezi wa 4 2025 nilipigiwa simu na Wasamaria wema. Mimi ni majirani. Kuna tukio limetokea la mtoto kukatwa sehemu ya pua na wazazi wake.
Nikamuuliza, nikamwambia hebu nieleze imekuwaje, mbona nasikia mtoto mmemkata panga? Akasema hapana, mtoto hatujamkata panga. Mtoto alikuwa kitandani ameangukia kwenye beseni la vyombo. Beseni la vyombo kulikuwa na vyombo ndo vimemkata eneo hili.
Mama alikopo amelala, mimi nikamwona baba na mimi nikalala. Sasa wakawa wanagombana, nikalala mazima, nikasikia mama anapiga kelele.
Sasa alivyoniambia vile nikabaki na maswali. Inakuwaje mtoto aanguke kwenye karai na kisu kimkate? Ilinipa usumbufu kidogo. Lakini nilivyozidi kukaa nikatoka nikaenda kwenye shughuli zangu. Nikapigiwa simu, nikaambiwa nani ofisi ya kata wamekuja na wamefanya uchunguzi, wamegundua mtoto baba na mama walikuwa na ugomvi. Kwa hiyo mtoto akawa amemjeruhi wao wenyewe. Ndio hayo ninayofahamu.